Ni asubuhi Jumatano ya Julai 31, 2024. Wakuu wa taasisi tatu za umma wanakutana katika hoteli moja maarufu jijini Dar es Salaam katika tukio ambalo linalenga kuweka historia ya aina yake likigusa sekta muhimu ya kilimo. Ni tukio gani hili? Fuatana nami msimulizi wako Ibeni Mitimingi katika makala hii fupi iliyoandaliwa na Neville Meena.
Thank you so much. ESSA group, please come take a group photo.
Watendaji wakuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA, Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC na Shirika la Maendeleo ya Petroli TPDC wanasaini makubaliano na kampuni ya ESSA ya nchini Indonesia kwa ajili ya mradi wa ujenzi wa kiwanda cha kuzalisha mbolea.
Now sign. So it's happening, ladies and gentlemen. They're signing the MOU. Yes.
Katika hafla hii ambayo pia imehudhuriwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo, inabainishwa kwamba mradi huo utakapokamilika utakuwa suluhisho la upatikanaji wa mbolea nchini. Mdau mkubwa katika hafla hii ni Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania.
Makubaliano haya ni kwa lengo la kuanzisha kiwanda kikubwa cha uzalishaji wa mbolea aina ya urea kwa kutumia gesi asilia ambayo wenzetu wa TPDC wamekubali kutenga kiasi cha gesi ambayo inapatikana nchini ili kuweza kutengeneza kuanzisha kiwanda cha mbolea aina ya urea. Ikumbukwe kwamba hapa nchini tuna viwanda mbalimbali, vingi vikiwa viwanda vinavyotumia mbolea ya phosphorus, na kwa kiasi kikubwa, kwa sababu matumizi makubwa ya mbolea ya nitrogenous hajapata kiwanda ambacho kinazalisha nchini. Kwa hiyo mbolea nyingi za nitrogenous tunaziagiza kutoka nje.
Shuhuda wa tukio hili ni Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo, ambaye anasema kusainiwa kwa makubaliano hayo ni matokeo ya ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan aliyoifanya nchini Indonesia Januari mwaka huu.
Wamekubali kuwekeza Tanzania na wanawekeza katika kujenga kiwanda cha kuzalisha mbolea Mtwara. Kiwanda hiki ni cha aina yake kwa sababu kitahusisha kwa mara ya kwanza katika nchi hii kujenga kiwanda ambacho kitatumia gesi amonia kwenda kuzalisha mbolea aina amonia ambayo tunahitaji sana Tanzania.
Kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Kilimo, hadi Aprili 2024, upatikanaji wa mbolea nchini ulifikia tani 1,052,218.4, sawa na asilimia 123.95 ya makadirio ya mahitaji ya mbolea ambayo ni tani 848,884. Hata hivyo, kati ya hizo uzalishaji wa ndani ni tani 114,223 tu, sawa na asilimia 10.8. Kiasi kilichobaki cha tani 611,651.4 ziliingizwa kutoka nje ya nchi na tani 326,344 ni bakaa ya msimu 2022/23. Je, ujenzi wa kiwanda hiki utatupa majawabu katika eneo hili?
Nchi yetu inapambana kuongeza mauzo ya bidhaa zilizoongezwa thamani nje ya nchi na kupunguza kuagiza bidhaa kutoka nje. Kwa sasa Tanzania inaagiza mbolea kutoka nje kwa asilimia 90. Uwepo wa kiwanda hiki unakwenda kumaliza kabisa uagizaji wa mbolea kutoka nje. Kwa hiyo ni eneo kubwa, ukijumlisha kile kiwanda cha Dodoma, maana yake sasa Tanzania itajitegemea kwa matumizi ya mbolea asilimia 100. Lakini muhimu ni kwamba asilimia 40 ya mbolea ambayo itazalishwa hapa itakwenda kuuzwa nje ya Tanzania. Kwa hiyo inaongeza na kukuza uwezo wa Tanzania kuuza bidhaa nje ya nchi, ambayo ni lengo kubwa sana kiuchumi.
Kwa kuanzishwa kwa kiwanda hichi ambacho tunatarajia kinaweza kikaanza rasmi kufanya production mwaka 2029 au kabla ya hapo, tunategemea sasa tutakuwa na uwezo wa kuwa na uzalishaji wa mbolea za urea ambazo zinaweza kusaidia kukidhi mahitaji ya ndani na kufikia ile azma yetu ya Agenda 1030 ya kuwa na utoshelevu wa mbolea Uzalishaji wa mbolea ambazo zinatosheleza matumizi ya ndani kwa asilimia tunasema kwa asilimia zote.
Mradi huu umeingia katika vitabu na kumbukumbu za kituo cha uwekezaji nchini TIC, ambacho kwa mujibu wa mtendaji wake mkuu ni kama kilishaukatia tamaa.
Uwekezaji huu ni wa dola bilioni 1.2, zaidi ya trilioni 3, ajira takriban 400,000, 389,000. Lakini mimi binafsi nilikuwa nimeshaukatia tamaa. Mimi ni mtu wa uwekezaji, kwa hiyo nina mambo mengi yanayopita kwenye meza yangu, na wakati mwingine from ile memory tu unasema kwamba hili linawezekana, hili haliwezekani, hili ninavyolisoma hili. Na kwenye hili Mheshimiwa Waziri, binafsi nilishalikatia tamaa. Lakini wewe ni king'ang'anizi na ni king'ang'anizi mzuri. Uling'ang'ania huu mradi, ukaelekeza wizarani, ukatuelekeza tuendelee kufuatilia, tuendelee kuzungumza na wenzetu kwenye wizara tofauti mpaka kilichotokea siku ya leo.
Watekelezaji wakubwa wa mradi huu ni kampuni ya ESSA ya Indonesia, ambayo iliwakilishwa na ujumbe ulioongozwa na mjumbe wa bodi ya kampuni hiyo Rahul Puri, lakini mwakilishi wake mkazi nchini ni Abdalla Kitete.
Tuliomba 100 MMSD ya gesi kutoka Tanzania ili tuweze kuzalisha tani 1,500,000, lakini upatikanaji wa gesi tumepata assurance ya kupata 70 MMSD ya gesi kwa kila siku kwa kipindi cha miaka 20. Kwa uzalishaji wa kwanza tutaanza kuzalisha tani 1,000,000 kwa mwaka. Uhitaji wa nchi wa mbolea ni tani 850,000. Hivyo tutakuwa na surplus ya kuweza kuuza katika nchi za jirani na masoko ya nje, ambao ndio mwanzoni mkurugenzi aliongea katika uwasilishaji wake kwamba nchi itaanza kuingiza pesa za kigeni kupitia urea inayozalishwa nchini na kwenda nchi za jirani.
Pengine kwa ukubwa na umuhimu wa mradi huu ni vyema tukafahamu taratibu za ujenzi zikoje na tutarajie lini uzalishaji kuanza.
Tegemea na upatikanaji wa gesi. Tukisha kuhakikishiwa gesi tunapewa lini na katika maeneo yepi, sisi tutaanza kufanya mobilization. Ujenzi peke yake utatumia miaka 2 wa kiwanda hiki. Kwa hiyo ni kitu ambacho uzalishaji utaanza miaka 2 baada ya ujenzi kukamilika. Tuna uhakika, tumekuwa assured na TPDC, tutakuwa tunaongezewa upatikanaji wa gesi kutokana na wao tafiti zao zinapoendelea. Tutakuwa na phase 3 na kila phase tutawekeza dola bilioni 1 na milioni 200. Kwa hiyo phase ya kwanza itaanza miaka 2 baada ya ukamilishaji wa kiwanda, na phase ya tatu kila tukiongezewa gesi na sisi tutakuwa tunaongeza phase nyingine za uzalishaji wa urea nchini.
Mtazamaji wa Media Brain, nje ya upatikanaji wa mbolea, serikali inautazama mradi huu kwa jicho pana zaidi. Je, inaona nini?
Mradi huu ni muhimu kwa sababu kubwa tatu au nne. Ya kwanza ni kwamba wanawekeza jumla ya shilingi trilioni 3.2. Tunazungumzia dola za Kimarekani bilioni 1.2. Ni fedha nyingi, na kwa mara moja ni mradi ambao TIC wameweza kusajili mkubwa kabisa kwa mwaka huu. Lakini pili, kama mnavyofahamu, moja malengo ya kiuchumi ya Tanzania ni kuongeza uzalishaji katika kilimo. Na uzalishaji katika kilimo tunatumia njia nyingi. Moja ni kuboresha matumizi ya mbegu bora, lakini la pili ni matumizi ya mbolea. Kwa hiyo hatua ya kufungua kiwanda hiki inakwenda kutusaidia sana kwenye kuongeza uzalishaji kwenye sekta ya kilimo. Labda la tatu, nchi yetu inapambana kujenga uchumi wa viwanda. Kwa hiyo ujenzi wa kiwanda hiki ni muhimu sana katika kutekeleza ajenda hiyo.
Mpenzi mtazamaji, kwa kauli hiyo ya Profesa Kitila Mkumbo, tunaweka nukta katika simulizi yetu ya kile kilichojiri katika hafla ya kusaini makubaliano ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa kiwanda cha mbolea baina ya Tanzania na kampuni ya ESSA ya Indonesia. Kwa niaba ya mtayarishaji Neville Meena, mimi ni Ebeni Mitimingi. Endelea kuwa nasi.